Njoo. Futa pua yako vizuri.
God's favor has been upon this lady as she was in the spirit, and the eyes of the Lord has been able to see this young lady as the man of God puts the bangle of love upon her.
Mama yako yuko wapi?
Where is your mother?
Pale nyuma.
Ah?
Uko pale nyuma.
Yuko pale nyuma. Amekaa nyuma.
It's behind there.
Haoni.
Aone.
She can't see.
Aone. Ha?
She can't see.
Nenda kamveshe bango.
Go and put the bangle on her. Dear viewers of WRMTV, as you can see, this young lady has been instructed to go and put a bangle of love upon her mother who cannot see. As you can see right now, she is allocating her mother where she's seated, and she's putting the bangle of love upon her hand.
Mveshe bango, atakuja kuona huyo.
She will come and see as she puts the bangle of love on her.
Njoo kwenye kiti chako. Mwache. Mara ngapi unakuja?
How many times have you come?
Ni leo tu.
Ni leo tu.
Ndio.
It's today only.
Ha?
Ndio.
Leo ndo mara ya kwanza.
It's the first time.
Umeshawahi kuongea na mimi?
Have you spoken to me?
Umeshawahi kuongea na mimi? Umetokea wapi?
Sehemu za Kenya Namanga.
Umetokea Namanga, Kenya?
Comes from Kenya in Namanga.
Ndio.
Ah, mimi nilifikiri umejisajili?
Ndugu yangu amejisajili kwa niaba yetu.
Ndio umetoka Kenya umefika.
Ndio.
Unajua kwa nini nilikuwa nakuuliza mama yako yuko wapi?
Do you know why I asked you where your mother is?
Unajua kwa nini nilikuwa nakuuliza mama yako yuko wapi? Eh?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui.
Ndio.
You don't know.
Toa sauti usiogope. Unatakiwa uende kwa mama pale
You're supposed to go to your mother.
Ndio.
ninapoendelea, kamwambie mama nisamee.
As I continue, tell your mother to forgive you.
Haya.
Sawa?
Ndio.
Mama nisamee, akusamee wewe na awasamee na ndugu zako wengine.
Tell her to forgive you. She forgive you and all your relatives.
Vifungo vinatembea kwenye familia yenu.
The bondage is working in your family.
Ndio maana nilikwambia uwe kuwa katika roho.
That's why I told you be in the spirit.
Kuwa katika roho. Amekaa kule nyuma katikati.
Be in the spirit. You are seated between there.
Sina taarifa naye katoka wapi.
I don't have news with her where she comes from.
Yuko kule. Ukishaingia humu ndani ujue baba yangu wa mbinguni anakuona.
When you get in here, know my heavenly Father sees you.
Ukiwa katika roho ukawa unamwambia Mungu, zungumza na mtumishi wako, zungumza na mtumishi wako.
When you're in the spirit, speak God.
Haijalishi wapi umekaa, Mungu wangu atakuona lazima.
It doesn't matter where you're sitting. My God will see you.
Mnanisikia? Mwanisikia?
Do you hear me?
Nimekwambia Mungu anataka ufanikiwe.
I've told you God wants you to prosper.
Na leo nashuhudiwa lazima ufanikiwe.
And today, I'm revealed, you must prosper.
Najua kuna vitu vimekuvunja moyo vingi, lakini usikubali kuvunjika moyo.
There are things that have broken your heart. Don't accept to be heartbroken.
Usikubali kuvunjika moyo kirahisi.
Don't accept to be heartbroken simply.
Hallelujah.
Hallelujah! Yesu mponyaji yuko.
Glory to the Almighty.
Kipofu ameona tena.
Yes.
Yeah! Siku ya jana ulizungumza na yule dada wa Kenya akakwambia mama yake ana changamoto ya macho. Leo Mungu ametenda, huyu mama ameona. Yesu! Yesu!
Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Mama yako alikuwa na changamoto kwa muda gani?
Amekuwa na changamoto kwa muda wa miaka 2.
Kwa miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Aha, tuambie, amepita katika kisima cha uponyaji na baraka, nini kimetokea?
Amepita akaweza kuona.
Akaweza kuona.
Ndio.
Haleluya! Yesu, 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 Yesu.
Nasikia nina furaha moyoni mwangu.
Unasikia una furaha.
Hata sijui nimpe nini Mungu.
Haleluya.
Naomba mama.
Ashe Yesu, ashe Yesu, ashe Yesu.
Asante Yesu.
Yesu.
Asante mama, tumekuona.
Amen.
Mungu awabariki.
Yesu anatenda miujiza. Haleluya.
Jana walikuja, alijificha kule kwenye kona. Mungu akaniambia, muone huyo dada ukimwangalia yule mama mwanawe, muona ile namvesha pale mwanawe. Walikuja kwa siri wakakaa kule nyuma. Lakini Bwana akaniambia shuka. Wakati nagawa Bangle of Love, nikamwambia yule, kuna kitu Mungu ameniambia. Nikamwambia kaombe msamaha mama yako. Mama akasema mama yuko nyuma ni kipofu pale, anamfuata nyuma pale. Unaona? Anamfuata nyuma, alikaa nyuma. Hawako hosteli, hawajajisajili, wametoka Kenya. Siri siri. Unaona? Unaona mama yule? Nikamwambia mvesha Bangle of Love, kambesha. Nikamwambia muujiza wake unaandaliwa. Leo hii unasikia kwenye kisima mama anafanya nini? Unasubiri nini kuamini? Unasubiri nini kuamini? Unasubiri nini kuamini? Sikiliza, niko hapa sio nimejileta, Mungu amenileta.
I've not brought myself, but God has brought me.
Amen. Amen. Kwa hiyo muujiza wako umepokea.
Your miracle that you have received.
Muujiza wako umepokea.
You have received your miracle.
Muujiza wako umepokea.
You have received your miracle.
Sema amen.
Say amen.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.